Yusufu alipokufa, baada ya muda akaibuka Farao asiyemjua Yusufu. Na yule Farao asiyemjua Yusufu akatazama maisha ya wana wa Israeli, akaona yako tofauti sana na Wamisri. Akatafuta na kutafuta kitu gani aweze kufanya. Angalia kwenye mistari ambayo tumesoma, anasema na tuwatendee watu hawa kwa akili. Maana yake nini? Farao akaitisha mkutano, na katika ule mkutano walitafuta njama za kuweza kuangamiza wana wa Israeli, za kuweza kuhakikisha kizazi cha wana wa Israeli kinapotea. Na ndio maana anasema tuwatendee watu hawa kwa akili wasije wakaongezeka. Mtu akisema tuwatendee watu hawa kwa akili, maana yake kuna maarifa yanayotumika hapo, na maarifa hayo yatahakikisha, yanasababisha kabisa kwamba mtu fulani hawezi kufika kwenye level fulani. Kwa anasema tuwatendee watu hao kwa akili wasije wakaongezeka. Na wewe uliyekuwa mahali hapa, kuna watu ninafahamu kabisa katika maisha yako, kwa jinsi ulivyo, inawezekana walikutazama na waliona kesho yako ni njema, waliona kuna mahali unaenda, waliona kuna mahali unaelekea, na wakakaa vikao wakasema na tumtendee mtu huyu kwa akili. Maana yake kuna maarifa ambayo yanapangwa ili usiongezeke, ili usipige hatua, ili usibarikiwe, ili usifanikiwe. Lakini ninachompenda Mungu kwenye mstari wa 12 anasema kwa jinsi walivyozidi kuwatesa ndivyo walivyozidi kuongezeka. Kwa jinsi walivyozidi kuwatesa ndivyo walivyozidi kuongezeka. Nami katika madhabahu ya Bwana nikiwa mahali hapa, ninakutangazia wewe ambao unanisikiliza, inawezekana kuna watu ambao wamefanya vita na wewe, kuna watu ambao wamekutamkia mabaya, kuna watu ambao wamekaa vikao kwa ajili ya kukuangamiza, lakini Mungu anasema asubuhi ya leo, kwa jinsi walivyowaza mabaya ndivyo utakavyozidi kuongezeka. Kwa jinsi walivyowaza mabaya ndivyo utakavyozidi kuongezeka. Maana Bwana atakupigania, maana Bwana atakutetea. Haijalishi ila zao, lakini yuko Mungu aliye hai. Haijalishi mabaya yao, lakini yuko Mungu aliye hai. Ndiye Mungu ambaye ninamhubiri asubuhi ya leo. Na Mungu anasema atakuvusha mahali hapo, na Mungu anasema atakukomboa mahali hapo, na Mungu anasema atakufikisha kwenye hatima ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi mabaya waliopanga, lakini anasema kwa jinsi walivyozidi kuwatesa ndivyo walivyozidi kuongezeka. Ninafahamu kuna mtu yuko mahali hapa, inawezekana kuna vita fulani imeandaliwa na ni vita ya ongezeko, na adui anafahamu anapoelekea ni wapi. Adui anafahamu kesho yako ni ipi. Ngoja nikwambie, kuna wakati hata wale uliokuwa nao karibu hawatamani kukuona unafanikiwa. Na hapa acha niseme, kuna watu mna marafiki, lakini kuna aina ya rafiki ukiwa naye anatamani kukuona uko chini na yeye yuko juu, na siku akiona umepanda hatua fulani, ghafla kuna vita itakayoinuliwa. Lakini ninakuombea kwa jina la Bwana, acha vita inuke na kuinuka, lakini Bwana atakupigania. Acha vita inuke na kuinuka, lakini Bwana atakutetea. Acha vita inuke na kuinuka, lakini Bwana atakushindia.